Mimi nimeona Mungu akiniokoa kutoka Kayole. Nimezaliwa Kayole. Nimeona Mungu akiniinua kutoka Kayole, stage inaitwa Rasta. Mungu alinitoa huko. Sikukuwa najua ningekuwa mtu siku ya leo, lakini Mungu aliniinua. Mungu alinitoa ghetto, akaniinua, akanipandisha kutoka kiwango kingine. Baba yangu aliyekuwa anaugua na kansa, nilimwombea akapona. Leo hii hana kansa. Sikukuwa najua mambo mengi, nilikuwa najua kuna Mungu mbinguni anayeweza inua, anayeweza ponya, anayeweza badilisha, anayeweza peana mambo ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Leo hii unanisikia, labda umefika mwisho, hujui uanzie wapi, hujui useme nini, hata hauna fare labda, lakini niko hapa kukuambia kunaye Mungu mbinguni ambaye haitishi mtu ruhusa ndio akubariki, ambaye hakonsult yeyote ndio akuinue, na kuambia kuna Mungu mbinguni ambaye hana favor na mtu yeyote, ana favor yule anayetaka kufavor, anabariki anayetaka kubariki, anainua anayetaka kuinua. Mungu anaweza, Mungu anabadilisha, Mungu anaponya. Mimi unaniona hapa, nilikuwa naimba kwenye vilabu usiku, nilikuwa na entertain watu, nilikuwa na kunywa pombe, lakini Jehova akanihurumia, akaona kuna kitu ninaweza kuwa katika maisha, akanibadilisha. Leo hii sina sababu ya kumkata huyu Yesu, sina sababu ya kusema Yesu hawezi. Niko hapa kukuambia Yesu anatosha, Yesu anaweza, Yesu anabadilisha.
Jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
The Bible says that he who is able to do exceedingly abundantly above all you can ever think, ask or imagine.
Yes, Jesus, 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 you're worthy.
He is able. Anaweza.
Wewe ni mwaminifu Yesu.
Ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu. Hey Yesu, ya ajabu, ya ajabu.